Mfalme mkuu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki kwa lugha ya Kiswahili, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake husikiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi ambapo kunakuwa na somo la marudio. Na kwa lugha ya Kiingereza ambapo kipindi kinaitwa The Lamp to My Feet, tunakuwa hewani mara moja kwa wiki siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa siku hiyo hiyo ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Masomo haya iwe ni kwa lugha ya Kiswahili au kwa Kiingereza, unayapata pia katika mtandao wa YouTube. Ikiwa ni Kiswahili, unaingia YouTube na kuandika Taa ya Miguu. Ikiwa ni kwa Kiingereza, unaingia YouTube na kuandika The Lamp to My Feet. Utayapata masomo haya. Mfalme mkuu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, pia sisi World Goshen Ministries tunakualika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, muda ambao tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, tunajibu maswali ya kibiblia, tunahudumia waliojeruhiwa mioyo kwa kuwafundisha neno la Mungu linaloponya majeraha yao kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Pia tunajibu maswali ya kibiblia na kuwafundisha watu au kuwaelekeza watu, kuwapa watu mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi. Mpendwa msikilizaji, usijigeuze kuwa mradi wa maombi kwa watumishi. Sio kila kitu lazima uombewe na mtu. Kumbuka Yeremia 33:3, Mungu anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kila mtu amepewa kumwita Mungu na Mungu ataitika. Hajasema mkiwa na matatizo waambieni wachungaji wenu, si wainjilisti wenu waniite ndipo nitaitika. Kila mtu anakaribishwa kwa Mungu amuite. Na hata katika Mathayo 11:28 Bwana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwenu. Kwa utakapokuwa umefika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tutakupa mwongozo namna ya kusimama wewe mwenyewe mbele za Bwana. Kumbuka pia Mungu anahimiza katika Ezekieli 2:1 kwamba e mwanadamu, simama kwa miguu yako, ndipo nitakaposema na wewe. Na tunaona katika tukio lile Ezekieli anasema, niliposimama kwa miguu yangu, roho ikaniingia, nikamsikia yeye aliyenena nami. Kwa utakapokuwa umesimama kwa miguu yako, watu wengi bado wanasimama kwa miguu ya wachungaji wao. Sisemi umwasi mchungaji au umuhitaji. Sio kila kitu lazima upitishie kwa mchungaji au kwa mtumishi wa Mungu. Vinginevyo basi hayo maandiko hayangekuwa na maana. Mungu aseme simama kwa miguu yako. Kuna mahali unatakiwa usimame mwenyewe useme na Mungu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo utakapofika Mispa, tutakupa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, tafadhali piga simu hii namba ninayokupa sasa, usiandike ujumbe wa maandishi. Piga simu namba 0784 769 223. Ninarudia namba ambayo unapaswa kupiga na sio kutuma ujumbe wa maandishi, ili upewe maelekezo namna ya kufika Mispa. Unapiga 0784 769 223.
Atakayepokea atakuelewesha na kukuelekeza namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Tunawakumbusha wasikilizaji wetu na wadau kwamba huduma ya dini iliyo safi ya kuhudumia yatima, wajane na walio katika mazingira magumu inaendelea. Hiki ni kitu cha kudumu, tunaendelea. Ni dini iliyo safi. Ukisoma Yakobo 1:27, ukasoma na Isaya 1:17, utaona Mungu anachosema kuhusu wajane na yatima. Ungana nasi katika huduma hii. Kwa wewe uliyeko Morogoro, una uhuru wa kutuletea mahitaji ya yatima au wajane. Sio lazima utume pesa, unaweza ukaleta mahitaji kwa kadiri Mungu anavyokuelekeza, kama ni vyakula, kama ni mavazi, kama ni vyombo, unaweza ukavileta pale Mispa. Tunakuwepo siku za Jumamosi saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana kupokea mahitaji hayo. Na kama hujui namna ya kufika Mispa, tumekusha kupa namba ya kupiga ili uelekezwe namna ya kufika Mispa, 0784 769 223. Ukifika pale Jumamosi saa 4 mpaka saa 7 utawakuta watu watapokea sadaka yako kwa ajili ya yatima na wajane. Kama huwezi kufika, basi unaweza ukatuma pesa katika akaunti ifuatayo 0754 295 396. Kama unatuma pesa kwa ajili ya sadaka ya wajane, yatima na walio katika mazingira magumu, ukiungana na World Goshen Ministries katika dini hiyo iliyo safi, basi unatuma katika namba 0754 295 396. Kabla ya kutuma, tafadhali wasiliana na namba hiyo uweze kuhakiki jina la akaunti. Kwa wewe ambaye uko mbali zaidi katika mikoa mingine, bado huzuiliwi kama una vitu vifaa vya kutuma kwa ajili ya hawa watu, bado unaweza ukavipakia kwenye basi, au kama una helikopta binafsi pakia utuletee. Kuna uwanja wa kutosha tu kutoa helikopta pale Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maono makubwa kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni mkubwa. Kwa hiyo kama uko mbali na Morogoro, unaweza ukavipakia vitu hivyo kwa ajili ya yatima, wajane na wanaoishi katika mazingira magumu, ukapakia kwenye basi. Tumeanza huo utaratibu, tunapokea. Ukatuambia tu basi gani linaleta mzigo, linatarajiwa kufika lini na saa ngapi. Tutakuwepo kituo cha mabasi Msamvu, tutapokea na tutakujulisha kwamba mzigo umepokelewa. Mfalme mkuu asifiwe. Tuombe. Bwana wa utukufu mkuu, wewe ni mfalme mkuu na jina lako latisha katika mataifa, ndivyo unavyosema katika kitabu cha Malaki sura ya kwanza. Tunaliadhimisha jina lako, maana hakuna jina ambalo Mungu umetupa kuliabudu isipokuwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo Mungu uko tayari kusema nasi kupitia neno lako la uzima. Utuwezeshe kulipokea na kulihifadhi na kulificha katika mioyo yetu, ili mioyo yetu iwe ni mioyo iliyojaa neno, kama ambavyo mwandishi wa Zaburi anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 ya kwamba moyoni mwangu nimelificha neno lako nisikutende dhambi. Baba, utusikizishe. Baba, utufundishe. Baba, utuonye. Baba, ukafanye kila linalobidi kufanya ili jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu kwa Neema tena iko hewani leo katika sehemu ya pili ya somo linalosema umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Leo ni sehemu ya pili. Somo linasema umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Pamoja nami katika studio hizi kukuletea sehemu hii ya pili ya somo, nyuma ya kamera tunaye Engineer Rogers Ngatale, Na kusimamia kipindi hiki tunaye mwinjilisti Godfrey Bakuza. Utakayesafiri naye hewani mbele ya kipaza sauti ni mimi Sabina Gereja. Tunakualika kwa furaha na kwa heshima mbele za Mungu. Umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Sehemu ya pili. Nipende kurudia kwamba somo hili linakuja kwa hisani kubwa ya mchungaji wangu, baba yangu, mwalimu wangu, mlezi wa huduma yangu, Mchungaji Walter Paul Shahidi anayeishi kule Afrika ya Kusini, mji unaitwa Port Elizabeth. Yeye alifundisha somo la jinsi hii siku ya tarehe 10 Desemba 2021 katika mtiririko wake wa masomo anayofundisha kila siku usiku wa manane, kwa maana ya kwamba huwa anafundisha masomo kuanzia saa 8:02 usiku mpaka saa 8:15, hapo katikati anakuwa yuko hewani akifundisha masomo ambayo yanabeba jina la mana ya kila siku. Kwa hiyo hii tarehe 10 Desemba 2021 katika mana ya kila siku, mchungaji wangu nayempenda na kumheshimu sana Walter Paul Shahidi alifundisha habari hizi. Ndipo tukakubaliana, nikamuomba kama inawezekana kulipanua somo hili likafundishwa kupitia taa ya miguu. Kwa unyenyekevu wake ambao ananifundisha siku zote, alikubali, akanipa kibali kulifundisha somo hili kwa mapana zaidi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji huyu, baba yangu huyu Walter Paul Shahidi. Pale ulipo mchungaji wangu Walter Paul Shahidi, pokea mvua ya baraka isiyokoma kutoka mbinguni. Wewe ni mchungaji wa tofauti, ni baba wa tofauti, ni mlezi wa tofauti, ni mwalimu wa tofauti sana katika ufalme wa Mungu. Mungu aendelee kukutunza. Mungu asikupungukie. Mungu asiruhusu adui kukuonea. Ubarikiwe mchungaji Walter Paul Shahidi. Kwa hiyo somo hili linaendelea, na nipende kukuhimiza wewe ambaye hujawa mshiriki wa masomo ya mchungaji Walter Paul Shahidi anayoyaachilia kila siku usiku wa manane, yanayoitwa mana ya kila siku. Haya masomo yasikupite kirahisi. Yaani usikubali kupitwa na haya masomo. Ninachosema ni nini? Ninatangaza rasmi sasa kwamba yeyote mwenye simu ambayo ina WhatsApp, kama simu yako ina WhatsApp, nitumie hiyo namba yako, tuma namba yako ya WhatsApp katika namba ifuatayo 0717 27 27 22. Narudia, una namba yako ina WhatsApp, tuma hiyo namba tuijue katika namba 0717 27 27 22. Sisi tutahakikisha kwamba mchungaji Walter Paul Shahidi anapoachilia somo la mana ya kila siku, na wewe litakufikia. Huu ni wakati wa kufanya kazi ya Bwana. Huu ni wakati wa kuhakikisha neno lisilogoshiwa, neno kama linavyoachiliwa kutoka kwenye kiti cha enzi linafika duniani kote. Kwa hiyo mimi na mchungaji wangu Walter Paul Shahidi tumedhamiria kuufikia ulimwengu kwa namna zote zinazowezekana kuufikia ulimwengu. Moja ni hii kwamba mafundisho yake ya mana ya kila siku yaenee ulimwenguni, yaenee duniani kwa watu wengi kwa kasi kubwa iwezekanavyo. Kwa wewe mwenye simu ya WhatsApp, tafadhali lete namba yako, tutakuwa tukikutumia mana ya kila siku kila inapoachiliwa, na ni kila siku na ni dakika zisizozidi 10, lakini linakuwa ni neno linaloshuka kwa nguvu kubwa.
ya kimungu, uweza mkubwa wa kimungu, mamlaka kubwa ya kimungu. Tumedhamiria kulieneza neno hili la mana ya kila siku duniani pote. Kwa hiyo tuletee namba yako ya WhatsApp. Kila siku utahakikishiwa kupokea mafundisho ya mchungaji Walter Paul Shahidi anayoyaachilia. Usikose, hiki sio kitu cha kukosa. Na tukuhimize unapopokea mana ya kila siku, na wewe tuma kwa watu wengine, hata kama ni 200 ni wangapi. Yaani usikae nayo hii mana ya kila siku. Lisha wengine mana, lisha wengine, na Mungu atakubariki kwa namna usizozielewa. Usibaki nyuma katika mana ya kila siku. Sisi tulioko hapa studio tunakula mana ya kila siku. Bakuza anakula mana ya kila siku, Engineer Rogers anakula mana ya kila siku, mimi nakula mana ya kila siku inayoachiliwa kupitia mtumishi wa Mungu Walter Paul Shahidi. Kwa nini wewe ubaki nyuma? Lete namba yako ya WhatsApp, tutakutumia na wewe utakuwa ukiwapelekea watu wengine. Kwa njia hiyo utajikuta umeingia kwenye mtandao mkubwa wa kuhubiri neno la Mungu duniani. Taji yako haitakuwa ndogo. Shujaa msalaba inuliwe. Sawa. Sehemu ya pili ya umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Na tulisema msingi, maandiko ya msingi kusindikiza somo hili kuanzia alipolifundisha mchungaji Walter Paul Shahidi ilikuwa ni kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona tuliona katika sehemu ya kwanza, Yona sura ya kwanza yote na Yona sura ya pili yote. Tukaona ya kwamba Yona alikuwa ametumwa kwenda Ninawi. Mpango wa Mungu kwa Yona ulikuwa ni afike Ninawi. Lakini tukaona kufika kwake Ninawi kulicheleweshwa kwa sababu alimezwa na samaki mkubwa. Hatuna haja kurudia hiyo sehemu. Wewe ambaye unaanza kusikia leo somo hili, nenda ukasome sura ya kwanza ya kitabu cha Yona na sura ya pili. Kwa hiyo Yona akawa ameshindwa kufika Ninawi kwa wakati aliyomwamuru Mungu, kwa sababu alikuwa amemezwa na samaki. Lakini habari njema zikaja katika Yona sura ya pili mstari wa 10 kwamba Mungu akamwamuru yule samaki amtapike Yona, na samaki akamtapikia nchi kavu. Na ndipo Yona akaanza sasa safari ya kwenda Ninawi. Shujaa msalaba ainuliwe. Lakini tukaona kwamba yani haikutokea tu Mungu akaamuru samaki yule amtapike Yona. Mungu aliamuru samaki amtapike Yona baada ya Yona kutubu, baada ya Yona kuanza kufanya toba akiwa kwenye tumbo la samaki, baada ya Yona kuanza kumsifu Mungu, kumkiri Mungu na kuyatangaza matendo makuu ya Mungu akiwa kwenye tumbo la samaki, kuonyesha kwamba Yona amepokea badiliko. Yona amemgeukia Mungu, sio yule Yona mwenye ukaidi. Kwa Mungu alipoona kwamba Yona sasa amebadilika kiasi kwamba anatubu, anamsifu Mungu, anatangaza matendo makuu ya Mungu, tena anaweka na nadhiri, ndipo sasa Mungu anamwamuru samaki amtapike Yona. Tukasema, je, wewe hapo ulipomezwa kiasi kwamba hufiki Ninawi aliyokukusudia Mungu, hapo ulipomezwa unapata ufahamu wa toba? Maana siku zote kilichokumeza hakina raha. Angalia tumbo la samaki lilo ambako Yona alikaa siku 3 mchana na usiku, hakukuwa na raha yote, ni adha kubwa tuliona. Wewe katika hiyo adha unakumbuka hata kumsifu Mungu, unakumbuka hata kutubu, unakumbuka hata kutangaza matendo makuu ya Mungu, kwa sababu hicho ndicho kitakachomfanya Mungu amwamuru huyo samaki akutapike. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa katika ile sehemu ya kwanza tuliishia mahali ambapo tulitoa mfano au ushuhuda kwamba tulikuwa katika eneo la kwanza ambalo watu wanaweza kawa wamemezwa. Tulizungumzia malimbuko, utakumbuka tulizungumzia malimbuko na tukatoa ushuhuda wa mama ambaye alilipwa mafao yake ya uzeeni ya shilingi za Kitanzania milioni 200, halafu akaamua tu kuzipeleka kwenye mradi fulani, akaongea na watu ndugu nini, akaamua kuwekeza, lakini mradi ule haukuzaa kitu, badala yake ile pesa yote ikawa imepotea, akawa amepata hasara kubwa milioni 200. Haya, tukaona kwamba huyu mama alipoona mambo hayaendi vizuri na milioni 200 ameziwekeza, akatafuta msaada wa mtumishi wa Mungu amwombee kwa Bwana. Tukaona kwamba Mungu alimwagiza yule mtumishi akamwambia, mwambie huyo mama asinipigie kelele na wala asikupigie kelele kwa habari ya hizo milioni 200 zilizopotea za mafao yake, aende kwa yule Mungu ambaye alimpa malimbuko ya mshahara wake, huyo ndio amtetee. Haleluya! Lakini utaona katika hili jambo sio tu kwamba huyu mama huko alikotokea hakuwa ametoa malimbuko ya mshahara wake wa kwanza, alikula. Lakini utaona katika hii kesi kwamba hata katika zile milioni 200 hakutoa fungu la 10. Halo? Kwa hiyo huyu alikuwa amemezwa na samaki wawili. Huyu mama alikuwa amemezwa na samaki malimbuko, akawa amemezwa pia na samaki fungu la 10. Mafao yale ya uzeeni hakuyatolea fungu la 10. Akaona tu yote ni yake, milioni 200. Kwani katika milioni 200 fungu la 10 ilikuwa kiasi gani? Ni milioni 20 tu. Ni milioni 20 tu, alikuwa anabaki na milioni 180. Sasa huko nyuma ana kesi na Mungu na nini? Malimbuko. Anaingia kupata mafao, ana kesi ya nini? Fungu la 10. Hakutoa. Akaenda kuwekeza zote. Na ni kuunganishie huu ushuhuda pale tulipoishia kwamba hivi hizi milioni 200 alizifanyia nini? Wakadanganyana na ndugu yake mmoja, wakaona wafanye biashara ya usafiri. Akanunua semi-trailer. Lile semi-trailer limeenda sio mkoa gani huko, limepakia mzigo wa viazi mviringo. Linarudi Moshi. Mama alikuwa Moshi. Linarudi Moshi sasa na mzigo wa viazi mviringo. Nadhani akawa anatoka Mbeya au Njombe. Wamefika kwenye daraja la Wami, ile semi-trailer ikatumikia mtoni, ikatumbukia bu na mzigo. Mzigo wa kwanza ukatumbukia kwenye mto Wami pale kwenye daraja. Kama kuna mtu anafuatilia matukio au anakumbuka, atakumbuka kulikuwa na lori semi-trailer lilitumbukia mto Wami pale darajani. Cha ajabu, nani huyu dereva na kondakta wake waliokolewa salama kabisa. Lile lori halikutoka mpaka kesho kutwa na viazi. Halo, umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Huyu mama ndo akawa amemezwa hapo, Ninawi yake hakuiona na hajaiona mpaka leo. Unainukaje hapo? Umefanya kazi miaka yote hiyo, unapata mafao ya uzeeni yanatumbukia mto Wami. Unainukaje kufika Ninawi? Watu wanamezwa, wanashindwa kufika Ninawi. Wewe ni mmoja wapo. Inawezekana kuna mahali kuna kitu kimekumeza, kuna Ninawi yako Mungu alikukusudia huo umeshafika, lakini mpaka leo hujafika huko Ninawi kwa sababu umemezwa. Ndipo taa miguu inaelekezwa kukuuliza umemezwa na nini? Mbona mpaka leo hujafika Ninawi? Huyu mama tunaona kilichommeza, na tulieleza kwa kirefu habari ya nini?
Malimbuko. Nikawaonya wasikilizaji, Januari inakuja, malimbuko. Huna kisingizio. Manake Mungu mpaka akatuambia wanadamu tukajifunze kwa mdudu. Mdudu anajua kuweka akiba, anajua kuna wakati wa upungufu wa chakula. Mdudu anaweka akiba, afu leo watu hawaweki akiba, wanasingizia hawawezi kutoa malimbuko eti mwezi Januari mgumu. Hakuna, kajifunze kwa mdudu. Shujaa msalaba inuliwe. Malimbuko, kuna watu wamemezwa kwenye malimbuko. Hebu tuende kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 13. Mungu anasema nini pale? Kutoka 13 mstari wa 13, Biblia inasema kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Halo? Kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Wazaliwa wa kwanza wanatakiwa kukombolewa kwa sadaka. Maana ya kuwakomboa wazaliwa wa kwanza ni kwamba unatoa sadaka, unamwambia Mungu, huyu mzaliwa wangu wa kwanza nimekupa. Kwa sababu mahali pengine maandiko yanasema wazaliwa wako wa kwanza ni mali yangu mimi. Kuna watu wengi mpaka leo hawajawahi kuwaachilia wazaliwa wao wa kwanza mikononi mwa Bwana. Hawajawahi. Wazaliwa wa kwanza wao hawajawahi kuwaachilia mikononi mwa Bwana kwa sadaka. Wakaenda kwenye madhabahu na sadaka, wakaisemesha ile sadaka, wakasemesha na madhabahu ya Mungu, wakasema, Mungu, ninakukabidhi, ninamkomboa huyu mzaliwa wangu wa kwanza, ninakupa. Wazaliwa wa kwanza wanatakiwa wakombolewe, ndugu. Wanatakiwa wakombolewe kwa sadaka, wakabidhiwe kwa Mungu, wawe ni mali ya Mungu, awatetee. Wazaliwa wa kwanza ni malimbuko yako wewe. Mtoto wako wa kwanza kumzaa ni malimbuko na ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Halo? Watu wanakaa na wazaliwa wa kwanza kama vile ni mali yao. Wao ni malimbuko. Kama ni malimbuko ni mali ya Bwana, lazima wakabidhiwe kwa sadaka kwa Bwana. Shujaa msalaba ainuliwe. Ndio maana unaona katika familia nyingi wazaliwa wa kwanza ni watoto wenye migogoro. Kuna migogoro mingi ya kitabia, ya mienendo kwenye wazaliwa wa kwanza, kwa sababu wengi wanakuwa hawajakombolewa, wengi hawajakabidhiwa kwa mwenyewe. Kumbuka, wazaliwa wa kwanza ni lango, ni lango la familia. Sasa tabia ya lango ikoje? Wewe fikiria tu lango kazi yake. Lango kazi yake ni kupitisha vitu. Na lango, ha? Lango ni mahali ambapo falme mbili zinagombania kupitisha mambo yake. Shetani anapotaka kupitisha mambo yake yaingie kwenye familia fulani, atapitia kwenye lango, yani kwa mzaliwa wa kwanza. Lakini upande wa pili, ufalme wa Mungu nao unapotaka kupitisha mambo fulani yaingie kwenye familia, hauna mahali pengine pa kupitishia, unatafuta lango liko wapi. Mambo ya ile familia yatapitishwa kwenye lango, yani kupitia mzaliwa wa kwanza. Sasa unaona, mzaliwa wa kwanza ni mahali pa nini? Ni mahali ambapo falme mbili zinapigana. Ufalme wa shetani unataka lango upitishie mambo yake. Ufalme wa Mungu unataka lango upitishie mambo yake. Usalama utapatikana wapi ikiwa lango ni mahali pa mapigano? Lango ni mahali ambapo panagombaniwa na falme mbili zenye nguvu. Ndio maana Mungu akataka kutuponya kwenye familia zetu, akatoa utaratibu huu, akatoa agizo hili kwamba wazaliwa wa kwanza wakombolewe kwa sadaka, wakabidhiwe kwa Bwana, kwa sababu hawa ni malimbuko. Watakapokuwa wamekabidhiwa kwa Bwana, Ule ufalme wa shetani hauna tena nafasi kupitisha nini mambo yake, kwa sababu tayari rasmi Mungu anamiliki hili lango. Halo, malimbuko. Wazaliwa wa kwanza ni malimbuko. Watu wengi hawajafika Ninawi mpaka leo, familia hazijafika Ninawi, wazaliwa wa kwanza hawajafika Ninawi kwa sababu wamemezwa hapo. Wazaliwa wa kwanza hawakombolewi kwa sadaka wakakabidhiwa kwa mwenyewe. Malimbuko ni mali ya Bwana. Mtoto kama hujamtamka rasmi mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia kwamba Bwana tunakupa huyu mtoto ni wa kwako, ni malimbuko, chukua na sadaka ni hii, uwe na uhakika masumbufu yapo, kwa sababu falme mbili zinagombana pale kutaka kupitisha mambo yake. Halo, mbona ufiki Ninawi? Umemezwa na malimbuko ya mzaliwa wa kwanza. Unakuta familia zinaishia tu kuwatesa zaidi hawa wazaliwa kwanza. We ukoje? Yaani wadogo zako wanakupita, we ni mjinga, mdogo wako mbona anafanya mambo ya maana? Ulimkomboa huyo lango unayemkaripia, huyo lango unayemnyanyasa kwamba wadogo zake wanamzidi akili, ulimkabidhi kwa Bwana kama malimbuko, au umekazana tu kumsuta kwamba hafai? Yaani wewe afadhali wadogo zako. Familia nyingi ziko namna hiyo sasa hivi, hazijafika Ninawi. Yaani wewe ufanye mambo ya maana, ona mdogo wako fulani anakuzidi. Hamfiki Ninawi kwa kulaumiana, mmemezwa hapo. Malimbuko lazima yazungumze. Mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ni malimbuko. Biblia haiwezi kakanusha tena hapo, hakuna mbadala. Kama mzaliwa wa kwanza ni malimbuko, maanake lazima atolewe kwa Bwana rasmi, apelekwe madhabahuni, useme Mungu, mzaliwa wangu wa kwanza ninakupa kwa sababu ni malimbuko, huyu ni wako. Sasa kama umeshamkabidhi kwa Bwana, shetani atatoka wapi aanze kumtumikisha? Halo? Shetani anatoka wapi? Ufalme wa shetani unatoka wapi uanze kumtumikisha wakati tayari anamilikiwa na mwenyewe halali? Mmiliki halali yuko pale akitawala lango lako la familia. Shujaa msalaba inuliwe. Na vijana wangu nao hapa. Engineer Rogers Ngatale nyuma ya kamera pale. Mwinjilisti Godfrey Bakuza yuko pale akisimamia kipindi. Mtakapokuwa na watoto, kumbukeni wazaliwa wenu wa kwanza ni malimbuko. Wapelekeni madhabahuni kwa Bwana, mumwambie Bwana, haya ni malimbuko, chukua. Akishachukua, shetani atatoka wapi kulishambulia lango? Shujaa msalaba inuliwe.
Amen.
Watu hawafiki Ninawi, wamemezwa hapo. Na usidhani Mungu aliweka huu utaratibu, hii sheria, hii kanuni ya kwamba mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu anakuwa ni malimbuko, kwa hiyo akabidhiwe kwake. Usidhani aliweka kujifurahisha. Nitakurudisha kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, Mungu anamwambia Musa kwamba awaambie wazee wa Israel kwamba yale mapigo 9 Farao hakuyasikia, kwa maana ya kwamba aliyapuuza, lakini linakuja la 10 ambapo wanatakiwa wachinje mwana kondoo saa za jioni, ikiwa ni siku ya 14 ya mwezi wa kwanza, mwezi wa Abibu. Wachinje mwana kondoo, alafu damu yake wapake kwenye miimo miwili ya milango ya nyumba zao na kwenye vizingiti vya juu vya hiyo milango, kwa sababu mnamo usiku wa manane yeye Bwana atapita katika nchi yote ya Misri akifanya hukumu juu ya miungu iliyowatesa wana wa Israeli kwa miaka ile 430. Shujaa msalaba inuliwe. Tunajua kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba watakaa utumwani miaka 400, lakini tunajua kwamba miaka ile iliongezeka ikawa 30 kwa sababu ya mapigo, kwa sababu ya mapigo.
Kwa maana ya kwamba siku ile ambayo Musa na Mungu alikutana kwenye kile kijiti kilichokuwa kinawaka lakini hakiteketei. Siku ile Mungu aliposhuka kwenye kile kijiti ndiyo ilikuwa siku ambayo inatimia miaka mia ngapi? 400. Ila jumla ya miaka waliokaa ilikuja ikawa 430 kwa sababu ya yale mapigo yalichukua miaka 30. Nitakuthibitishia katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 na 41. Biblia inasema basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Mstari wa 41, ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo tunaona kwamba wana wa Israeli walikaa miaka 430, 30 inatokana na yale mapigo. Sasa Mungu anamwambia Musa atapita usiku wa manane katika nchi yote ya Misri akifanya hukumu juu ya miungu iliyowatesa wana wa Israeli kwa miaka hiyo 430. Atakapokuwa akipita, ataangalia mlango wenye damu, hataingia kuharibu. Lakini milango ya nyumba milango ambayo haikupakwa ile damu, ataingia na kuua wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama. Hapo ndipo nataka uelekeze ufahamu wako. Shujaa msalaba inuliwe. Na ndicho kilichotokea. Mungu akapita kufanya hukumu juu ya nini? Juu ya miungu. Na hukumu yenyewe inakuwaje? Anaua wazaliwa wa kwanza katika kila nyumba. Mzaliwa wa kwanza alikufa usiku ule, awe wa mwanadamu awe wa mnyama, pamoja na mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi tayari kumrithi. Kwa nini? Kuna uhusiano gani kati ya kufanya hukumu juu ya miungu na kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza? Iko hivi, miungu inayotawala mahali popote kwenye nchi, miungu inapoingia mahali, makao yao ni kwa wazaliwa wa kwanza. Halo? Makao ya miungu ni kwa wazaliwa wa kwanza. Ndio maana Mungu anasema anafanya hukumu juu ya miungu ya Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza, wawe wa mwanadamu au wa mnyama. Kwa sababu hawa wazaliwa wa kwanza ni makao ya miungu. Miungu inapenda kukaa kwa wazaliwa wa kwanza. Ndio maana unaona wazaliwa wa kwanza wanakuwa hawasomeki someki. Miungu inakuwa ndani yao usipofanyaje? Usipotoa malimbuko ya hawa wazaliwa wa kwanza. Halo? Usichukulie Biblia kimzaha. Mungu ili aweze kuadhibu miungu usiku ule, miungu iliyowatesa wana wa Israeli ilibidi auwe wazaliwa wa kwanza, kwa sababu miungu iko humo kwa wazaliwa wa kwanza, ndipo wakapigwa. Miungu huwa inakaa kwa wazaliwa wa kwanza, wawe wa mwanadamu au wa mnyama, miungu inakaa humo. Shujaa msalaba inuliwe. UMEMEZWA na nini? Mbona hufiki Ninawi? Kuna watu wamemezwa hapo kwenye malimbuko, malimbuko ya mwanadamu malimbuko ya malango ya familia zao. Hawajawatoa wazaliwa wao wa kwanza wakampa Mungu kwamba huyu ni malimbuko, ni wa kwako. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wanakuwa hawana ulinzi wa Mungu. Wazaliwa wa kwanza wanakosa kivuli cha Mungu kwa sababu Mungu hajapewa. Unajua Mungu ni mstaarabu. Mungu ni mstaarabu. Hawezi kukurupuka anaanza kumlinda mwanao wa kwanza kwenye siu hili kwenye hili. Hujampa.
Hujampa, hujamkabidhi. Watu wamekwama hapo. Ninawi hawafiki, wamemezwa hapo kwenye malimbuko ya wazaliwa wa kwanza, hawajawatoa. Mzaliwa wa kwanza amemaliza chuo kikuu si mwaka gani, mpaka leo hajapata ajira. Wengine wanapata. Hajapata ajira mzaliwa wa kwanza. Anahangaika tu. Na alifaulu vizuri. Ana GPA 4.8. Alipata zawadi na nishani, si una tuzo wakati wa mahafali, anahitimu kuwa kwanza alipata nishani sijui tuzo, mwanafunzi bora kwenye digrii yake aliyoisoma, mwanafunzi bora kwenye kozi zote za aina ile chuo kizima, mwanafunzi bora kuanzia mwaka wa tatu, wanafunzi wa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, mwanafunzi bora. Mpaka leo amekaa na hizo tuzo, hana ajira. Mzaliwa wa kwanza huyo hajafika Ninawi, amemezwa, hajatolewa malimbuko huyu. Halo, mbona mfiki Ninawi? Mmemezwa na nini? Inawezekana mmemezwa na haya malimbuko. Wazaliwa wa kwanza wanazagaa mitaani na vyeti vya vyuo vikuu, hawapati ajira, wamemezwa kwenye tatizo la malimbuko. Ninawi waliokusudia hawafiki. Vyeti wametembea navyo vimeanza kuchanika, wanasema ngoja tukafanyie lamination kuvilinda. Maanake shujaa msalaba inuliwe. Nadhani mpaka hapo unamwelewa Roho Mtakatifu. Watu wamemezwa. Jamii imejaa wazaliwa wa kwanza ambao wanazunguka bila matumaini. Ukiwauliza hao watu wazazi wao, hivi huyu mzaliwa huyu wa kwanza mlimtoa malimbuko, Mungu alipata? Mlimkabidhi, mlimkomboa? Wengi watakwambia hapana. Hebu leo taa ya miguu ikusaidie. Roho Mtakatifu ana jambo na wewe jema sana kukufunulia hivi. Wako wazaliwa wa kwanza wengi wameleta vurugu kwenye familia. Baadaye familia kwa kukosa ufahamu wa kimungu wameishia kuwalaumu wale wazaliwa wa kwanza, na baadaye wamekuwa tatizo zaidi mpaka kwenye jamii inayowazunguka. Lakini ukifuatilia msingi ni nini au chimbuko ni nini la matatizo yale, hawa watu ni malango ambayo yanagombaniwa. Shetani anataka hilo lango apitishe mambo yake, na Mungu bado anataka hilo lango apitishe mambo yake. Mzaliwa wa kwanza ni lango. Lango kazi yake ni kupitisha vitu. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni uwanja wa vita kati ya ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Lakini vita hii inamalizwa ikiwa mtoto huyu atatolewa rasmi malimbuko kwa Bwana. Shujaa wa msalaba inuliwe. Umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Eneo la pili ambalo linaweza likawa limemeza watu. Unajua mpaka hapo tulikuwa tunazungumzia nini? Malimbuko. Shujaa msalaba inuliwe. Tangu kwenye ile sehemu ya kwanza mpaka leo tumeingia sehemu ya pili. Tulikuwa tunazungumzia malimbuko kuwa ni eneo ambalo linaweza likawa limemeza watu, na kwa hiyo wanashindwa kufika Ninawi. Eneo la pili, inawezekana umemezwa. Tutumie neno samaki. Samaki wa pili aliyemeza, maana samaki wa kwanza ni malimbuko. Samaki wa pili ambaye inawezekana amekumeza mpaka hufanyeje? Unashindwa kufika Ninawi. Inawezekana umemezwa. Wapo watu wamemezwa na udanganyifu ya kwamba walivyo navyo ni vyao. Halo? Watu hawafiki Ninawi mpaka leo. Wamemezwa na udanganyifu kwamba vyote walivyo navyo ni vyao. Lakini Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inatuambiaje? Inatuambia ya kwamba nchi na vyote viijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Halo? Nchi na vyote viijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Sasa kuna watu hawafiki Ninawi kwa sababu wamemezwa na udanganyifu kwamba walivyo navyo ni vyao. Ni mpaka huo udanganyifu watapike, wafunguliwe, watoke kwenye tumbo la huyo samaki huyo, watambue kwamba walivyo navyo ni mali ya Bwana. Hakuna anayemiliki chochote. Shujaa msalaba inuliwe. Nitakupa ushuhuda. Mama mmoja Ameokoka vizuri mkoani Kilimanjaro. Katika ibada mojawapo ya siku za Jumapili, ambapo kanisa walikuwa wamemwalika mtumishi mgeni aje awalishe neno la Mungu. Wakati ibada inaendelea, Mungu akamsemesha yule mama, akamwambia, katika wale ng'ombe 6 ulionao, nataka baada ya ibada ng'ombe mmoja umpe huyu mtumishi. Yule mama akadiriki kumwita Mungu mpuuzi. Akasema, Mungu, huu ni upuuzi. Natoaje ng'ombe nimpe huyu mtumishi? Atampakia kwenye basi? Yeye ameambiwa atoe. Lakini anaanza kujenga hoja kwamba huyu mtumishi kaja na basi, tumempokea hapo kituoni, atampakiaje ng'ombe? Mungu si akakwambia mpe. Huyu mama akabisha. Alipobisha kumtoa yule mtumishi, hana habari kwamba kulikuwa na ng'ombe wake pale Mungu amemwandalia. Kumbe huyu mtumishi huko alikotoka, Mungu alikuwa amemtuma kujenga kituo cha kuhudumia wahitaji, yani wanaoishi kwenye mazingira magumu. Akawa amekijenga, imebakia kupaua. Mungu akawa ameandaa huyo ng'ombe kwamba akipewa yule ng'ombe atakwenda kumuuza na zitapatikana pesa za kumalizia lile jengo. Huyu mama ndo ameshakataa. Alipokataa akiamini ng'ombe ni wa kwake, kumbe nchi na vyote viijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Amerudi nyumbani, alikuwa anafuga pia, okay, anafuga ng'ombe, anafuga pia na kuku wa kienyeji. Wakati wa tukio alikuwa na kuku wa kienyeji 200 wakubwa, yani sio vifaranga, 200. Usiku ule wamekuja wezi. Mimi nasema watumishi wa Mungu, wamekuja wezi, wamechukua wale kuku 200. Alikuwa na mabeseni 4, mabeseni makubwa yale yanayotosha kuweka maji lita 30. Wale wezi walichofanya katika yale mabeseni 4, mawili wakatumia kuwaweka wale kuku, mawili wakatumia kama mifuniko ili kuku wasiruke wakati wanawabeba. Wakaondoka. Asubuhi anaamka hakuna kuku hata mmoja. Alipoona vile akajua hapa sasa ameshambuliwa na nini? Wezi. Akaenda polisi, kwa sababu wale wezi waliacha karatasi wameandika, wakasema tumechukua kuku, tunaenda kuchukua gari, tunawarudia ng'ombe. Sijui mzaba inuliwe. Mama akaona akimbilie polisi. Jamani, karatasi hapa, wezi wamechukua kuku na nini na nini, naomba mje mfanye doria. Wamesema wanarudi kuchukua ng'ombe. Polisi wakaja wakapiga doria usiku kucha, hakuna mwizi aliyekuja. Badala yake kulipokucha, wale ng'ombe 6 wamegeuka vipofu, hawaoni. Ng'ombe vipofu. Umewahi kusikia ng'ombe wamekuwa vipofu? Yaani wakitembea hivi unaona kabisa macho hawaoni. Hajakaa sawa, ng'ombe wamekuwa vipofu. Wale ng'ombe wakaanza kuvuja damu puani, wote wanavuja damu. Akaona hiki ni nini tena? Akaenda kwa daktari wa mifugo, akaambia naomba uje unisaidie. Daktari akaja akamwambia, sikia hapa, wewe cha kufanya chinja tu hawa ng'ombe, yaani hii haitibiki. Akamwambia hii haitibiki. Wakachinjwa, nyama ikapimwa, ikaonekana ni salama kwa kuliwa. Daktari akathibitisha hii nyama ni salama. Wanakijiji ikawa sherehe, wanaenda kugawana nyama. Ng'ombe 6 wamechinjwa, kila mtu kapewa, kila mtu kapewa. Walipofika nyumbani, kila aliyefika nyumbani na nyama afungue mfuko, atoe nyama ipikwe au ikatwekatwe zaidi ipikwe. Nyama imeoza, inanuka, inatoa funza wakubwa. Halo? Inawezekana umemezwa hapo pa kuamini kwamba vitu ulivyo navyo ni vyako. Huyu mama alifikiri wale ng'ombe ni wa kwake. Matokeo yake watu wanaona ng'ombe, nyama ya ng'ombe wametoa pale ni nzuri tu. Kufika Nayo nyumbani, kila mtu ile nyama imeoza, wanapeana, bwana wewe vipi? Nimeitupa inatoa funza, inanuka vibaya. Matokeo yake kijiji kikamtangaza yule mama ni mchawi. Itakuwaje atoe nyama alafu wafike nayo nyumbani wasiweze kuila? Ikavuma yeye ni mchawi. Kumbuka ameokoka. Taarifa zikafika kanisani kwamba huyu mama ni mchawi. Kwa ng'ombe 6 wamepotea. Thamani ya kila ng'ombe ilikuwa milioni 2. Kwa hiyo tayari ameshapoteza milioni 12. Na amepoteza nini? Kuku 200 na mabeseni 4. Shujaa msalaba inuliwe. Umemezwa wapi? Huyu mama kuna mahali Ninawi Mungu alimkusudia akampa ng'ombe, akampa nini. Alipomwambia atoe yule ng'ombe mmoja, kuna Ninawi alikuwa anampeleka. Akamezwa na kuamini kwamba yule ng'ombe ni wa kwake, hawezi kumtoa. Tena Mungu anamuita mpuuzi. Siku ya siku ameenda kanisani. Yaani haya mambo alikuwa anaenda mkanda wa haraka. Amekwenda kanisani kwenye ibada ya Jumapili. Hiyo siku kanisa lilikuwa na mnada. Kwenye mnada anatokea mtu na mabeseni yale 4, anayakabidhi kwa mchungaji, anasema na haya yapigwe mnada. Yule mama anayatambua yale mabeseni. Akachukua simu anaanza kupiga polisi kanisani. Mchungaji anamuuliza, wewe mbona unavuruga ibada? Akasema haya mabeseni ya kwangu. Mchungaji akamwambia usivuruge ibada. Usivuruge ibada. Hii ni ibada. Huwezi ukawa unaongea na polisi katikati ya ibada. Nyamaza. Akasema hapana jamani, mabeseni ya kwangu. Mchungaji akaona alimalize kwa amani. Akamwita yule mtu aliyeleta mabeseni. Akamwambia bwana, mabeseni umeyatoa wapi? Akasema mimi nimeyakuta shambani kwangu yametelekezwa. Nimeenda kupalilia mahindi nimekuta mabeseni yametelekezwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa mimi sio mwizi, sijamwibia. Nimeyakuta shambani nikaona bora yaje kanisani afanye kazi ya Bwana. Sikutaka kuyachukua kwa sababu sijui hata yalikotoka. Shujaa msalaba ainuliwe. Mabeseni yake akayaona hivi hivi yanapigwa mnada. Na kila beseni lilipigwa mnada kwa shilingi 20,000. Kwa 80,000 zikaingia kwenye ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Umemezwa wapi? Nakwambia ushuhuda huyu mama unaendelea. Ni mambo mazito yaliendelea katika maisha yake. Ni mambo mazito. Wiki iliyofuatia shamba lake la eka 4 la mahindi. Mahindi yako tayari, yani yameiva ile unayotaka kuchuma ukachome au ukachemshe. Amekwenda sikio shambani kwamba akatafute tu mahindi achemshe. Akakuta mahindi yote yamevunwa, eka 4. Hakuna mhindi hata mmoja. Eka 4. Zaburi 24:1. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Shujaa msalaba ainuliwe. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, muda wetu unatutupa mkono. Huu ushuhuda tutaendelea nao Mungu akipenda katika sehemu ya 3 ya somo. Somo letu linasema umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Unaona mahali ambapo huyu mama alikuwa amemezwa, Ninawi yake hakufika na hajafika mpaka leo. Mungu atujalie katika sehemu ya 3 ya somo ni kumalizia ushuhuda huyu mama wakati tukiendelea na hili somo. Utaona kwamba alimezwa na bado amemezwa. Ninawi ni ngumu kufika ukiwa umemezwa kwenye tumbo la samaki. Ni mpaka utakapotambua kwamba ni Mungu huyu ameniadhibu, ameniadhibu. Mpaka utakapopata ufahamu kama aliyoupata Yona katika sura ya 2 ule mstari wa 10. Akaanza tuseme Yona sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 9. Akaanza kutubu, akaanza kumsifu Mungu, akaanza kuweka nadhiri. Mpaka upate huo ufahamu ndio Mungu atamwamuru samaki akutapike. Vinginevyo utaendelea tu kukaa humo umemezwa na Ninawi hutaiona kamwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka, fuatisha maneno haya upokee wokovu wa Yesu Kristo na umaanishe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu zote, ninaomba unisamehe, Naomba kwa damu yako ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Ninamkataa shetani sasa na mambo yake yote. Ninakukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa. Nimeokoka. Ninapokea wokovu huu kwa shukurani. Nimekuwa kiumbe kipya. Naomba Roho wako Mtakatifu aje juu yangu na ndani yangu, awe mwalimu na kiongozi wangu katika maisha ya wokovu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mpendwa msikilizaji uliyefuatisha sala hii ya kutubu na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huu ni uamuzi wa busara kuliko uamuzi wowote tena uliowahi kuufanya au utakaowahi kuufanya katika maisha yako, ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Taa ya Miguu inakupongeza na tunasema Mungu akubariki. Wewe ambaye umefuatisha sala hii na kwamba umeokoka leo, tafadhali tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza kwamba umeokoka kupitia sala hii ya toba uliofuatisha kwenye Taa ya Miguu, ukitaja majina yako kamili na mahali unakoishi. Tuandikie hivyo katika namba 0717 27 27 22. Umefuatisha sala hii na umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tuandikie ukieleza hivyo kwamba umeokoka kupitia sala hii. Eleza majina yako kamili na unakoishi kwenye namba 0717 27 27 22. Angalizo, namba hiyo usipige kwa sababu haitapokelewa. Kama una jambo, tuma ujumbe wa maandishi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka Taa ya Miguu iliyokufikia kupitia Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni kikosi kizima, mwinjilisti Godfrey Bakuza aliyesimamia kipindi, Engineer Rogers Ngatale nyuma ya kamera yetu, na mimi ambaye umesafiri naye hewani moja kwa moja naitwa Sabina Gereja. Tunakukumbusha tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.